Kila ukiamka hakikisha unaandika ndoto ambayo umeiota usiku. Biblia inasema ukisoma kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 pale kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alimwambia Habakuki kwamba iandike ndoto katika kibao. Kwamba watu wengi sana tumekuwa tukipuuzia ndoto mpaka tutakapotukuta zara ndio tunasema mbona kama niliwahi ota hii ndoto, mbona kama tukio hili niko familia nalo. Lakini tunasahau kwamba Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 33 mstari wa 14 na 15 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa hiyo ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuzungumza na sisi. Kuna watu ambao Mungu anazungumza na nyinyi kwa maono, wengine kwa Biblia, wengine hata kupitia watu, lakini muda mwingi sana watu wengi sana kwenye Biblia tumeona Mungu alizungumza nao katika ndoto. Unamwona kama Yusufu, Mungu alimwahidi Yusufu kwamba atakuja kuwa mtu mkuu kupitia ndoto. Mungu alisema na Farao kupitia ndoto. Mungu alisema na Nebukadreza kupitia ndoto. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, kuanzia sura ya 2 mpaka ya 3, Nebukadreza aliota ndoto, alikuwa haelewi, lakini Mungu ndo alikuwa anamuonya na kumwambia kwenye hiyo ndoto. Kwa hiyo watu wengi sana tumekuwa tukipuuzia ndoto kwa sababu tunaamini kwamba itakuwaje, haiwezekani bwana, haiwezi kuwa mimi. Nataka tu kuambia kwamba kuwa makini sana na ndoto ambazo unaota wakati wa usiku. Usiku sio wakati tu wa kulala, ni wakati ambao adui anatumia kupanda magugu, lakini pia ni wakati ambao Mungu anatumia kuzungumza na mtu. Kwa sababu Biblia inasema Bwana hunena mara moja. Kwa hiyo Mungu ananena na usiku hata katika ndoto. Ukiota ndoto yako hakikisha unaiandika. Ukiota ndoto hakikisha unaiandika. Usiwe tu mtu wa kusema nimeota ndoto fulani, nimeota ndoto fulani. Ndoto unaota zinakuwa na maana. Mungu anakuwa anakujulisha jambo fulani. Unaona, anakuwa anakutahadharisha juu ya jambo fulani kwamba upaswe kulijua hilo jambo. Lakini wengi tunapuuzia sana. Unakuta mtu unapuuzia unasema haiwezekani, haiwezekani. Inawezekana kabisa. Mimi kuna vitu vingine ambavyo Mungu anakuwa na encounter na mimi kwenye ndoto, na sometimes nasema haviwezekani, mpaka vikitimia na kwa hivi kweli, hivi kumbe ni hii ndoto mbona kama nimewahi kuiota? Unagundua kabisa ni kweli. Wengine mmeota kabisa, Mungu amewaahidi kabisa kwamba utakuja kuolewa na mtu kama huyu, lakini kwa sababu unaona ndoto, unaangalia mara mbili mbili, haiwezekani. Hivi mimi nilivyo hivi kweli mimi ndo nikaolewe nikazae watoto wakubwa wazuri wenye maisha mazuri? Haiwezekani kwa mtu kama mimi. Nataka tu kuambia kwamba Mungu ananena katika ndoto. Ananena vizuri sana. Ukiamka usipuuzie ndoto. Wakina Habakuki, wakina Hagai, wakina nani, Mungu alikuwa maono mengine anawapa maono, lakini asilimia kubwa ukimwona mtu kama Habakuki, Mungu alimwambia katika ndoto na akamwambia hiyo ndoto iandike kwenye kibao. Kwa hiyo na wewe ukiota ndoto andika hiyo ndoto kwenye kibao. Hata Isaya aliambiwa kusoma kwenye Isaya sura ya 8, aliambiwa kwamba andika hiyo ndoto uliyoiona kwenye kibao. Kwa hiyo na wewe andika. Usipuuzie ndoto. Mungu anaweza kukuonyesha kwamba kuna mtu kwenye familia yenu ambaye anapata ajali, ukapuuzia na mtu akapata ajali. Mungu anaweza kukuambia kwamba katika ndoto kwamba kuna jambo ambalo lipo kwenye ukoo wenu ambalo unatakiwa uliombee, ukapuuzia na jambo likaja kukusumbua baadaye. Lakini Mungu anaweza kukuambia katika ndoto kwamba huu ni muda wako wa kufunga na kuomba, ukapuuzia kwa sababu unaona kabisa haiwezekani. Haya, story time hapo. I remember one time wakati naokoka nilikutana na rafiki yangu wa zamani sana. Alikuwa hajaokoka kiukweli, na mimi ndo nilikuwa mwokovu mchanga. Kwa hiyo tukawa tunaongea, nikawa namsimulia vitu vyangu nini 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 hivyo. Sasa nina siku mbili kama nimeongea naye, Mungu alinipa warning kwenye ndoto ila nilikuwa sielewi. Akawa mimi na yeye tunaongea, tulimaliza tu kuongea, mimi nikawa kama sijavaa nguo, sina nguo, alafu natembea barabarani. Kila mtu ananishangaa, kwa nini umechukua maamuzi magumu ya kutembea na mtu kama huyu, kuongozana naye mtu kama huyu? Me I was like, hapana, ni mtu mzuri toka namba ona wewe uko uchi, amevaa nguo. Nikashangaa nini, nikajiuliza, sikupata jibu. Ile ndoto ikarudi mara ya pili, mara ya tatu ikarudi. Ilivyorudi ile ndoto, mistake ambayo nilifanya mimi, nikaenda kumsimulia yule mtu. Akaambia, bwana we, ndoto usiziamini sana, unajua ndoto usiziamini hata kidogo. Nikasema kweli. Nimekaa tena, nilikuwa na mfungo tena wa siku 7 wiki. Nikamwomba Mungu. Zile ndoto zikawa zinajirudia, scenario tofauti lakini ndoto ambayo ina maana moja. Baadaye nikagundua kwamba Mungu alikuwa hataki niendelee kuongea na yule mtu. Kwa sababu kama ningeongea na yule mtu, pengine msingemuona Tabitha mnamuona. Pengine nisingekuwa hapa nilipokuwa. Kwa sababu yule mtu sasa hivi sio mtu tena. Nikisema sio mtu tena, sitaki kuelezea details nyingi sana. Sio mtu tena na sio mtu mzuri, unajua sio mtu mzuri. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha kwamba nikiendelea kuchangamana na yule mtu kuna vitu ambavyo nitakutana navyo ambavyo vitakuwa ni vibaya, vitaniharibia future yangu. Kwa hiyo ningepuuzia, pengine ningekuwa na yule mtu, pengine ningepata madhara makubwa sana. Lakini kwa kuwa kipindi kile nilikuwa nimeokoka, ndio nimeanza wokovu, Mungu alinionekania, nikakubali kabisa kwamba okay, it's fine, it's fine. Na alikuwa akinitafuta like mambo, namjibu poa, unaendeleaje? Naomba naendelea vizuri. Mimi hujanitafuta, naomba ningekutafuta lakini sina kifurushi. Kwa hiyo naye baadaye akachoka, unajua akachoka, akaona simtafuti, sio kama zamani. Basi akaacha kunitafuta, kwa tukawa tumeachana kihivyo, hatukugombana, hatukufanya nini, urafiki wetu ukawa umeisha kihivyo. Kwa hiyo nataka tu kumwambia mtu mwingine kwamba Mungu anaweza akatumia ndoto kukuonya, kukuambia jambo. Unachotakiwa kujua na kuelewa ni kwamba hutakiwi kupuuzia kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewaahidia makubwa au Mungu anakuepusha na jambo, bado unang'ang'ania kuwa kwenye hilo jambo. Lakini Mungu anakupa ndoto za kila aina, unapuuzia, kwa sababu watu wanaamini kwamba ndoto bwana sio kitu cha kukiamini. Unaona, mtu anakwambia nimeota ndoto labda na msanii fulani. Ukiota ndoto na msanii fulani usipuuzie. Mungu anatumia tu character za watu kufikisha ujumbe, unajua. Ukiota ndoto upo labda hata na rais, inawezekana katika ile ndoto kukawa kuna ujumbe ambao unakuhusu wewe, lakini wewe kwa sababu tu unaangalia zile character za ile ndoto, watu walioko kwenye ndoto, unaona kama ni illusion. It's not illusion. Mungu ana namna mbalimbali za kusema. Tukisoma kwenye Waamuzi ni sura ya 9, kuanzia sura ya 6 mpaka ya 9, Gideon alivyokuwa anaenda kugombana na Wamidian, Mungu alimwambia Gideon kwamba nenda kwenye kambi ya Wamidian, yani vaa kawaida, nenda kwenye kambi ya Wamidian, kama ndio utaamini kwamba mimi nitakupigania mbele ya Wamidian. Kwa hiyo Gideon alipofika kule akamsikia Midian mmoja anasema kwamba nimeota ndoto kuona mkate wa shairi umetoka kambi ya wana wa Israel umepiga kambi ya Wamidian. Mwingine akatafsiri akasema hiyo inamaanisha kwamba leo wa Midian watatiwa mikononi mwa wana wa Israel. Lakini Gideon alijuaje hilo jambo? Ni Mungu alimpa ndoto mtu ambaye alikuwa ni mpagani kabisa, kumuonesha kwamba Gideon kwamba hili ndilo ambalo litakalotokea siku ya leo. Kwa hiyo ladies, tusipuuzie ndoto. Tunawezekana tukawa tunaota vitu ambavyo wewe huvielewi. Kama huelewi, uliza, unaelewa, uliza. Mungu anawapa watu taarifa kupitia ndoto. Uliza, utasaidiwa, lakini usipuuzie. Kuna watu ambao mnapitia magonjwa, Mungu anakuonesha kwamba ulivyoumwa chanzo kilikuwa ni hiki, lakini wewe huelewi. Unasema mbona naota tu machungwa, naota tu machungwa kwenye ndoto. Inawezekana kuna chungwa ambalo ulipewa, pengine lilikuwa na kitu, na ndio maana unaumwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kana kukupa character ya chungwa, you don't understand, unaona what is chungwa kwanza. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa video yetu ya leo tutaishia hapa, lakini naomba usipuuzie ndoto zako. Kama utakuwa na swali, utakuwa na kitu ambacho unataka kuuliza, usisahau kucomment hapo chini na mimi nitaona. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Bye, see you next time. Naitwa Tabitha.